Mshike sana elimu, usimwache aende zake. Huyo elimu ni hii walio nayo wanasiasa, maofisa, inayoitwa elimu dunia, na hii walio nayo wanatheolojia. Ndiyo elimu iliyo katika hiki kitabu cha Mithali. Ndiyo maana ya hiyo elimu iliyosema mshike sana. Hebu tusome andiko lenyewe tuone linavyokinzana na hali za wanaosemekana wana elimu, na ndipo tuweze kujibu swali hili, elimu ni nini? Tuweze kujibu swali hili. Kwanza tusome andiko lenyewe tuone linavyokinzana na wanaosema wana elimu, ndipo tujibu elimu ni nini. Mithali 4 mstari wa 13, mkamate sana elimu, usimwache aende zake, mshike, maana yeye ni uzima wako. Jiulize, aitwaye ana kinachoitwa elimu au atafutaye kinachoitwa elimu ana uzima? Ni mzima? Hana ukimwi, hana kisukari, hana pumu, hana presha. Je, alichokishika ni elimu ambayo Biblia ilitaka ushike? Mshike sana elimu. Ni hii walionayo waitwao wanasiasa, waitwao wasomi, waitwao wanatheolojia, ni hii. Sikia my dear, usiende mbali, usifure kwenda mbali. Mimi sipingi elimu, mimi sipingi kusoma, mimi napinga matakataka, maskrepa, mavi yanayoitwa elimu, mavi ya wazungu, makusudi machafu, maovu ya wazungu waliowapa Waafrika na kuita elimu. Elimu ni nini? Taka niende haraka iwezekanavyo. Elimu ni nini? Elimu ni nini? Elimu kabisa kwa akili yako ya kawaida, elimu ni nini? Elimu, maana ya elimu ni kujua njia rahisi au sahihi ya kutatua mambo au kuendesha mambo, yaani kuendesha mambo kwa ufanisi wa daraja la juu kuliko asiye na hiyo elimu. Ni kujua njia rahisi au sahihi ya kutatua au kuendesha mambo, yaani kuendesha mambo kwa ufanisi wa daraja la juu kuliko ambaye hajajua au hana hicho kinachoitwa elimu. Elimu ni kuleta tija, faida, ufanisi wa kiwango cha juu. Hicho ndo ambacho nia yake na lengo lake na maana yake ya mjue, mkamate, mshike elimu. Kwa maana nyingine kwenye Biblia inasema utaifahamu kweli, nayo kweli itakuweka huru wewe na watu wengine. Kujua elimu. Katika Mithali pia anasema ufahamu ni chemichemi ya uzima kwake aliye nao. Mithali 8 anasema mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu. Elimu ni ufahamu, kujua. Elimu ni kujua kitu kitakachopelekea ulete ufanisi wa daraja la juu sana. Sasa wachungaji wetu, wasomi wetu wa theolojia wana mambo ya ufanisi. Danieli, Shadraki, Meshaki na Abednego wakasema mulete vijana wanaofahamu elimu, kwa sababu mfalme alikuwa anataka asipate hasara. Katika Danieli 1, asipate hasara katika mambo ya ufalme wake. Manake elimu nia yake ni kuepusha hasara, nia yake ni kuepusha maumivu, watu wasiumie kwa sababu pana mtu aliyesoma. Je, wanasiasa wetu, maofisa wetu, wasomi wetu, hawa wanaoitwa wanathiolojia, je, wanayo elimu? Wanayo elimu ambayo ni elimu, au wana mavi na ushetani wanaoita ni elimu? Kuna jambo moja hapa. Mimi sipingi elimu. Mimi napinga matakataka na mavi yanayoitwa elimu. Na ndio maana unaweza ukashangaa sana kwamba Mimi nina maisha yenye ufanisi kuliko wasomi wengi. Mimi nimetengeneza watu wengi kuishi maisha yenye ufanisi kuliko wachungaji wowote, wenye utajiri wowote, wenye mali yoyote, wenye wingi wa watu kwa namna yoyote. Mimi nimesaidia. Unasema sasa wewe sasa nifanyeje? Mimi ni mbarikiwa, nishindweje kusema ni mbarikiwa? Mimi ni mwanaume, nishindweje kusema ni mwanaume? Usijihesabie haki. Sasa nijihesabie dhambi na sina hiyo dhambi, my dear. Kujihesabia haki ambako Biblia ilikataza sio kusema jema ulilofanya, ni kutaka upendeleo ama heshima katika jambo ambalo haujafanya. Sababu hata Yesu mwenyewe wajifanya mtakatifu, wajifanya huu Mungu, wasema mambo yako mwenyewe, usemi mambo ya Mungu. Tunayeishi mambo tunayosema, lazima niseme na kuweka mifano ya ninayoyaishi. Hata wewe mbona unasema ni mcheza mpira, unasema ni malaya, umesema umedanga, unasema umepiga, unasema umeiba. Kwa hiyo na wewe unajihesabia haki. Ulilolifanya kulielezea ni ili kuwapa morali wengine walifanye. Unaona wote wenye dhambi, wenye dhambi ndio wanaojiona wana dhambi. Unajihesabia sana haki. Unasema umeachisha watu ulevi. Unaacha, ni Mungu anayeachisha. Amesema uwe hodari na moyo wa ushujaa. Wa ushujaa ni wa nini kama ni yeye atakayeachisha? Paulo anasema mnifuate mimi kama ninavyomfuata Kristo, msifuate Kristo, fuateni mimi. Unajua uovu, mnataka wote tuanze kutangaza ni muovu, ni muovu, au wote tukose ujasiri wa kusema jema tunalolifanya. Hamna, tupo ambao sio waovu na tutasema wema tunaoufanya. Katika Yohana hapa, elimu, tumshike elimu, tusimwache aende zake. Ni huyu elimu huyu. Huyu Yohana sura ya ngapi? Sura ya 7 mstari wa 15. Wayahudi wakastaajabu wakasema, amepataje huyu kujua elimu ambayo hakusoma? Basi Yesu akawajibu akasema, mafunzo yangu si yangu mimi, ila ni yake yeye aliyenipeleka. Mtu akipenda kuyatenda mapenzi yake atajua habari ya yale mafunzo kwamba yatoka kwa Mungu au kwamba mimi nanena kwa nafsi yangu tu. Huyu asiye na elimu. Mstari wa 46 anasema, wale watumishi wakajibu, hajanena kamwe mtu yoyote kama huyu anenavyo. Hana elimu, lakini uwezo wake wa kunena. Yesu alinena mazuri gani zaidi ya wana wa majoka, Wafarisayo wanafiki, Herode mbweha, hamjui ni roho gani iliyo nayo, Petro shetani. Unajua usahihi na hekima sio maneno mapole. Ndio maana Biblia inasema Yesu aliongea kama mwenye amri, sio kama waandishi wao. Wahuni nyie, maraya nyie, ndio ambao mnatumia vimaneno vipole vipole, kwa sababu wewe mwenyewe huna ujasiri. Watakwambia na wewe pale, na wewe ulipiga pale, na wewe tulikutega mama mjane yule, na wewe ulikula na manyoya. Ndio maana hamna ujasiri wa kusema kwa ukali na kusema kwa kunyoosha mambo. Huna elimu. Tatizo hujasomayo, muna mavi. Angalia vitoto vyenu, viumini vyenu vinavyovaa kikahaba, vinavyoshiriki matendo ya rushwa, ndio vilivyojaa maofisini huko. Vinatoa rushwa na kupokea rushwa. Vina roho mbaya, ndio mnavyovita vizee wa kanisa, vyenye praise, viimbishaji, vyote hivyo sehemu kubwa viko vinatoka maofisini huko vilikotoka, vimeumiza watu. Vinavaa kikahaba, vinatoa rushwa ya ngono, ni vimalaya, vingine vinatembea na walimu wa kwaya, wenyekiti wa kwaya, wazee wa makanisa, wachungaji, ni vimalaya. Ndio maana huna elimu, huna hekima, huna elimu. Paulo hiyo hekima anaizungumzaje hekima? Hekima sio maneno mazuri kwa kila mtu. Hekima sio maneno mazuri kwa kila mtu. Hekima, Sulemani ndo aliyekuwa na hekima, alisema leteni watoto hao tuwapasue. Leteni mtoto aliye hai tumkate vipande viwili. Hiyo hekima. Hekima ni kuamua jambo sahihi kwa wakati sahihi na kwa namna sahihi.
Sio kuamua jambo kwa namna inayofurahisha. Ndio maana yule asiye na mtoto akasema kweli tumpasue, mwenye mtoto akasema tusimpasue, apewe huyo. Ndipo Sulemani akafahamu uhalisia ni nini. Kutumia lugha ngumu, lugha kali, sio kukosa hekima. Otherwise Yesu ndo aliyesema akina Petro, shetani rudi nyuma, akina Yohana hamjui roho ya namna gani iliyo juu yenu, akina Herode mbweha, kamwambieni yule mbweha. Mafarisayo hakuwa makuhani, aliwaambia wanafiki, aliwaambia majoka, wana wa majoka. Anasemaje hekima hapa? Anasemaje hekima? Lakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii wanaobatilika, bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wake wetu, ambayo wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja, maana wangalijua singalimsulubisha Bwana wa utukufu. Wanaoitawala dunia hii, marais wenu, mawaziri wenu, wasomi wenu, hawaijui hata mmoja hii hekima kabisa, ambayo ndiyo hekima. Mstari wa Wakorintho wa pili sura 3 mstari wa 19 sasa anasema, maana hekima ya dunia hii ni upuuzi mbele za Mungu, kwa maana imeandikwa yeye, alafu yu wapi mwenye hekima? Wakorintho wa kwanza sura ya 1 mstari wa 26 mstari wa 20, yu wapi mwenye hekima? Yu wapi mwenye mwandishi? Yu wapi mleta hoja wa zamani hizi? Je, Mungu hakuifanya hekima ya dunia hii kuwa ni upumbavu? Kwa maana katika hekima ya Mungu dunia isipopata kumjua Mungu, kwa hekima yake Mungu alipenda kuwaokoa waaminio kwa upuzi wa lile neno linalohubiriwa, bali kwa itwao nini? Kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu. Unaposema hekima unakuta kikahaba, uwe na hekima, kimaraya, uwe na hekima, umenyoa kiduku, uwe na hekima, umevaa kimaraya, uwe na hekima, kiizi, kitapeli, kihuni, uwe na hekima. Wewe hekima unaongea ipi? Hekima ya Mungu inaachisha uovu, inaondoa uovu kuanzia kwa wewe unayesema mtu mwingine awe na hekima. Hekima sio kufurahisha kila mtu, sio kutumia lugha nzuri kwenye kila eneo. Hiyo ndiyo hekima. Elimu ni kujua kutenda. Elimu ni kujua kutenda. Katika Yakobo hapa, elimu ni kujua kutenda, sio kujua walivyotenda wengine. Jua kwanza kutenda, fanya kwanza yale. Yesu anasema, kwa nini mnaniita Bwana Bwana hamyatendi? Hamyatendi ni waagizayo. Katika Yakobo 1 mstari wa 22 anasema, lakini iweni watendaji wa neno, maagizo, maelekezo, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Mnachoita elimu ya theolojia, mnachoita elimu ya ulimwengu, hasa mnaenda kusikia na kujua wengine waliwahi kufanya nini, kwa sababu vyote mnavyosoma, ziwe hesabu, kiwe Kiingereza, iwe lugha, iwe sayansi, mnaenda kujua wengine walifanya nini. Sasa mavi ya Afrika mnayoita elimu yenyewe hayasaidii wewe kutenda, yanakupa kujua alafu kuwazuia, kuwataabisha, kuwaangaisha, kuwabunia mikodi mikubwa ya namna mbalimbali wanaojaribu kufanya vizuri. Elimu sio hiyo. Elimu ni kujua kufanya vizuri na kurahisishia wengine wawe wanafanya vizuri. Na kwa ufahamu, wanaofanya vizuri sio wazuri kusema vizuri. Ukiconcentrate kutaka kusema vizuri, uwe unaongea vizuri, kwa sehemu kubwa utalose kwenye kufanya vizuri. Kwenye kufanya vizuri utapwaya. Kwa hiyo mtu aliye bize kutaka kufanya vizuri sio mzuri katika kusema kwa mpangilio mzuri, ila matokeo ndiyo yanayofanya useme yes, hii sawa. Utapenda matokeo, sio maneno. Kwa hiyo mimi usitarajie nitakuja kuwa na maneno mazuri mnayoyataka, mnayoita hekima. Mimi nitaongea yale ambayo nitakiwa myajue. Kwa mfano, kuna watu ambao nasema wamesoma. Kuna ndugu anaitwa Joe David, kuna mtu anaitwa Mwamposa, kuna watu anaitwa kina Kohani Musa. Kweli hii ni elimu. Kwa mfano Joe David, sitaki kuwekea hicho kipande chake, anasema Yohana hakuwa mhubiri sahihi, alikuwa Yohana Mbatizaji alikuwa mhubiri aliyepotoka, alikuwa kimbelembele. Wewe mtu akichukua mke wa mtu, sitaki kuwekea hicho kipande, kwanza kina kera cha kishetani. Mtu akichukua mke wa mtu, yana kuhusu nini wewe kwenda kumkataza? Na kuhubiri ni nini? Kuhubiri ni kukataza uovu. Kuhubiri ni kumwambia mtu huu ni uovu, hii ni baya. Kwa hiyo na yeye mke wake akichukuliwa na mtu fulani mbabe kuliko yeye, na yeye tuseme chochote. Asiweko mtu wa kumtetea kwamba Unaonewa Jodevi, na yeye atafurahi tu, ataoa mwingine. Pengine ndio maana yule aliyeweka tatuu nyuma, huenda ndio maana wengine wote wanapewaga milioni milioni zile wanapewaga siku hiyo hiyo keshi. Huyu pengine ndio maana alipewa katikati ya wiki, akapewa milioni advance katikati ya wiki, akaahidiwa milioni 5. Wote wanapewa hadharani pale, lakini kasoro yule aliyechora tatuu mwanamke yule mweupe, akasema mweupe ameonyesha mahaba, yeye akapewa katikati ya wiki. Na mwisho wa siku yule aliyekuwa mume wake waliyekuwa naishi naye siku nyingi wakaachana na asiwepo wa kusema. Hawa akina Joe Devi, hawa ndo wenye elimu, hawa ndo wasomi. Hiyo ndo maana ya elimu hiyo. Ndio maana ya elimu. Unahangaika na Mbarikiwa, unakashifu Biblia. Hawa si ndo wanaotenda ushetani na unyama sana. Unyama sana. Kwani kukashifu Biblia ni kuhamasisha watu waache uovu, kukemea watu waache uovu. Katika hiyo title part 1 na part 2 nimesema Mbarikiwa amekashifu Biblia, mmeenda kunishtaki polisi. Si ninahamasisha watu pale waache uovu, kwamba kwa nini wanatumia Biblia kuhalalisha uovu. Mmechukua hako. Hey. No. Kwa hiyo nyie ndo wazuri, ndo mliosema wazuri hamufi. Wazuri hamufi. Nyie ndo wazuri. Mbarikiwa naye kataza uovu na ubaya, ndio mmemwandama kweli kweli, mnashirikiana, si wahubiri, si serikali, si usalama wa taifa, si polisi. Wote muko mmenyoka na Mbarikiwa, mmenyoka na mmenyoka naye kweli kweli. Kumfinya mmemfinya, na bila shaka mmekusudia kufinya kweli kweli. Kweli hiyo ni elimu ya kina Joe Devi. Ndio elimu hiyo, ndio elimu. Hawa sio walitakiwa waozee jela hawa. Haya, kuna huyu kijana mwingine anaitwa Kuhani Musa. Anasema msile misibani. Anapandikiza nini? Hasa msile nyama. Kula nyama manake unakula nyama ya marehemu. Anapandikiza nini? Anasoma wapi? Anapandikiza nini huyo kijana? Hekima sio kuwa na watu wengi. Hawa vijana wanafanya kazi ya kupandikiza chuki katika jamii na kuleta mashaka na hofu na fitina katika jamii. Hawa vijana hawa wanaotoa unabii, anasema mjomba wako ndo aliyeloga, ndo anayekuua, bibi yako, mdogo wako, sijui shangazi yako, mfanyakazi wako wa ndani. Hawa hamuiti wana kashifu Biblia, wanakashifu ubinadamu wa wanadamu, wanapandikiza chuki kwa wanadamu. Mnahangaika na kina Mbarikiwa. Hawa ndo waliosoma hawa. Bila shaka hao itakuwa wamesoma hao, itakuwa wamesoma hao. Akina Mwamposa itakuwa wamesoma, wanasema wanaombea watu miamara iingie kwenye simu. Wao kumbe Biblia inasema asiyefanya kazi na asile, sio kaombewe. Anaombea watu akina Mwamposa eti wanaombea watu anunue Land Cruiser kwa 900,000. Kweli kweli. Wanaombea watu, watu wanaenda kukanyaga mafuta wapate utajiri. Nani anakashifu Biblia? Biblia ishasema watu wakakanyage mafuta wapate utajiri. Watu wakanywe mafuta sio wakafanyeje wapate utajiri. Biblia inasema asiyefanya kazi na asile. Mbona sisi wengine mambo yanakwenda tu, hatukanyagi mafuta, tuombeani, tunahamasishana watu wakafanye kazi, watu waache uovu, wasifanye jambo linalofanya mwingine aumie au apate hasara kwa sababu za kumuonea au kwa sababu yetu ni mvivu au kwa sababu yeye ni mbabe. Tunakemea hayo, tunakataza hayo. Wana sisi watoto wetu wana fedha, iwe nyingi au chache. Vijana wangu mimi wana fedha, iwe nyingi au chache, lakini ni fedha yenye thamani kubwa, yenye heshima kubwa, isiyo na majuto, isiyo na laana. Mshike sana elimu, usimwache aende zake. Elimu ni hii, ni hii. Elimu ni nini? Elimu ni kujua kufanya jambo, ni kujua njia rahisi ama sahihi ya kutatua mambo au kuendesha mambo isiyomharibia asiye na hatia. Hiki mlicho nacho sio elimu. Ninachokikataa mimi, ninachosema siwezi kusoma inatosha ya Majombo Primary School ya kujua kilomita mita 1000 ni kilomita 1, kujua hesabu za kujumuisha, za kutoa, za desimali za sehemu ambazo zinasaidia kwenye maisha ya kawaida. Nadhani Hiyo kwangu mimi inatosha, na kujua kutenda mema, kusaidia wengine, kuishi kwa wema, kwa haki, bila kuumiza watu wengine. Sauti ya mtu aliyetoka nyikani anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Tazama Bwana yu karibu kuja. Heri atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeumizwa, atakayeuawa mafae katika Bwana tangu sasa apate kupumzika baada ya taabu zake. Tazama Bwana yu karibu kuja, ni maana neno Maranatha.